Mapema leo jijini Dar es Salaam, Star TV imevishuhudia baadhi ya vyombo vya moto na maguta yakiendelea kutumia barabara hizo ambazo zimejengwa maalum kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Kutokana na barabara hizo kutumiwa na watumiaji wasio rasmi, baadhi ya miundombinu imeharibiwa kwa kugongwa na vyombo vya moto. Baadhi ya vituo vya mabasi hayo pia vimegeuzwa kwa madampo ambapo watu wamekuwa wakitupa takataka zao.
Tungekuwa na utaratibu wa namna yoyote, kama sisi tungekuwa tunajua kwamba wanafanya kinyume cha sheria, basi sisi wenyewe tuwe maaskari wa kuweza kuona kwamba yeyote atakayetupa takataka pale barabarani basi ni kiasi cha kukamatwa.
Kosa ni hilo hilo, kwa sababu anayefanya vile vitu sio kama ni chizi, anaelewa kwamba hapa anafanya kosa.
Ndipo Star TV kamhoji dereva huyu wa bodaboda kwa nini wanaendelea kutumia barabara ambazo wamezuiwa.
Kwa sababu gani? Kinachosababisha foleni ni madaladala. Madaladala, huu mradi ukishaanza hata kuwepo, si ndio? Kutakuwepo na hizi private car. Private car hakutakuwa na msongamano na sisi tutapita humo, lakini kwa hivi sasa mradi bado haujaanza. Watu waachie, tuwapeleke watu.
Kabla hatujakwenda mbali zaidi, Star TV kashuhudia ajali hii.
Wakati mabasi haya ya mwendokasi yakiendelea kufanya mazoezi katika barabara hizi, na tayari serikali imetoa tamko kuwataka watumiaji wa vyombo vya moto wasitumie barabara hizi kwa kuwa ni maalum kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi. Tayari umati huu wa watu wako hapa. Kuna dereva wa bodaboda ambaye amegongwa, alikuwa akitumia barabara hizi za mwendokasi, na kuna watu hapa, ningependa kupata maoni yao. Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Nini maoni yako kuhusu hawa watumiaji wa barabara za mabasi ya mwendokasi, na tunaona tayari kuna mwendesha bodaboda amegongwa? Nini maoni yako kwa watumiaji hawa?
Yangu mimi tu wawe makini tu na vyombo hivi, yaani mwendo kasi wawe makini kwa sababu barabara hii watu wanavuka mara kwa mara kwa mara. Kwa sababu daraja la kuvuka lipo moja tu peke yake.
Jina lako?
Naitwa Abdalla Omar Mawiku.
Lakini pia kuna kaka hapa. Kaka, habari yako, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Dadi ID Tabanka.
Nini maoni yako kuhusu ajali hii ambayo imetokea mahali hapa?
Maoni yangu mimi bana, naomba hawa watu wa bodaboda wapewe adhabu kali, kwa sababu kama maeneo haya hapa kwetu sisi hapa wanagongwa watu wengi sana. Kwanza watu wengi sana wanagongwa, au vipi jamani? Kwa hiyo wapewe adhabu kali ili wasipite. Na hii hapa kama wanavyokuwa wanakamatwa hapa, akigongwa mwenye bodaboda basi achukuliwe hatua.